Mpendwa Padre Demiano Twinomuhangi, kamati tendaji ya parokia, makatekisa na wahudumu wengine watakusaidia kwa karibu katika wajibu wako wa kulichunga kundi hili la taifa la Mungu ulilokabidhiwa katika parokia hii ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Mvuti. Shirikiana nao natimiza utume wako huo katika roho ya uaminifu, sala na upendo thabiti. Unaona? Kwa hapa kuna kamati tendaji ya parokia, kuna makatekista hao hapo, kuna wahudumu wengine, tuna vyama vya kitume, tuna waumini wote hao. Wote hawa wapo kwa ajili ya kumsaidia nani? Paroko huyu, sawa eh? Kumsaidia katika wajibu wake kuchunga kundi la Mungu, taifa la Mungu ambalo amekabidhiwa. Kwa hiyo aliyekabidhiwa ni yeye, sawa jamani? Kwa hiyo ndio askofu mkuu anamwambia shirikiana nao, natimiza utume wako huo katika roho ya uaminifu. Uaminifu eh? Yeye kama mtawa, yeye kama padre, kwa uaminifu kama mtawa ana nadhiri zake alizoweka, na pamoja na hayo yote imani yake hiyo kama padre anayo imani na wajibu wake ambao unamwelekeza. Sala, mtu wa sala, asali, na upendo thabiti ambao hauna ubaguzi wa makundi. Kwa hiyo nyewe waumini msije akasema wewe baba yangu. Huyu ni baba yenu, sio baba yangu. Unaanza kumiliki. Hamruhusi kumiliki, sawa jamani? Ni baba yenu. Kwa sababu sema upendo thabiti hauna ubaguzi. Hachagui kwamba wewe na wewe ndio wenyewe, wewe na wewe atoka zako, atakuwa anagawa eh. Kwa hiyo upendo thabiti unamaanisha kwamba upendo ndio unatuunganisha tuwe wamoja, tuwe na nia moja, tuweze kuamua pamoja, tutimize yale tulio moja, ili tuweze kuiendeleza parokia yetu, tuendeleze jimbo letu. Sawa jamani? Kwa hiyo msije mkawa mnaanza kumshawishi aweze kuficha, kwa mfano mategemeza jimbo, umechanga sasa tufiche kwa ajili ya ujenzi, peleka, sawa eh? Kama mmechanga shilingi milioni 100 kwa ajili ya tegemeza jimbo, peleka shilingi milioni 100. Sasa tunakata 50 tunapeleka 50 kwa ujenzi wetu. Huo ni kukosa uaminifu, na vile vile upendo unakosekana kwa kanisa. Sawa jamani? Kwa mfanye yote kwa bidii, kwa sadaka, kwa ajili ya kuendeleza parokia yenu. Daima kumbuka kuwa baba mwenye upendo, anaelezwa yeye, baba mwenye upendo kwa kundi lote ulilokabidhiwa, akumbuke hivyo. Upendo kwa kundi lote alilokabidhiwa, asibague, bila ubaguzi wala upendeleo. Kwa maneno mengine, aliyekosea aambiwe, aonywe, aambiwe ukweli, isizunguzunguke. Sawa jamani? Uwe mchungaji mwema kama sasa mchungaji mwema anavyotuonyesha Kristo mwingine, na mwalimu mwenye busara kwa kundi lako, mwenye kufundisha, ili uweze kuwaongoza wote kwa Kristo ambaye naye atakuimarisha katika yote uyatendayo katika kutimiza utumishi wako. Kwa mambo haya ni muhimu. Upendo kwa kundi uliokabidhiwa nao, kujisikia nyumbani. Nyie wazazi kama Wakristo waumini wa parokia hii, ila onyeshe vizuri upendo kwenu kwa kundi nyie kama kundi alilokabidhiwa, lazima muonyeshe ushirikiano na yeye. Msije mkaanza kumtukana, mtamhuzunisha. Mnashangaa sasa anaanza kulewa, itakuwa ajabu. Amekuja hapa si mlevi, anakuwa mlevi. Tutawaangalia ninyi wanamvuti kwamba nyie ndio mmefanya we mlevi nyie, sio mfiche huku. Maana yake sasa twende tukate, twende tutoke, unampotosha. Leo kuna mtoko. Kuna mtoko nini? Nyumba yake hiyo, si mmemjenga nyewe akae hapo. Hey, nyumba yake si hiyo hapa.
Maanake mkimuona na shangaa shangaa mitaani saa 6, bwana mbona nyumba yako kule? Na huku mitaani saa 6 unafanya nini? Nenda kakae kwako. Maanake mwingine anasema karibu kwangu, ingiza kabisa gari ndani lisionekane. Ili nini? Ili nini? Atimize wajibu wake, aishi wito wake kama tunavyoambiwa katika haya. Ni maneno ambayo anayatoa, maneno mazito sana ya askofu mkuu katika kumpa mawaidha mchungaji huyu. Sasa aende pale altareni pale aweze kukiri imani.
Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana namleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Kwa imani thabiti ninasadiki pia yote yaliyomo katika neno la Mungu lililoandikwa au katika mapokeo na kufundishwa na kanisa kama yalivyofunuliwa na Mungu, na ya kwamba ni ya kusadikiwa katika imani. Pia kwa uthabiti ninapokea na kusadiki yote yanayofundishwa na kanisa kuhusu imani na maadili. Aidha, ninazingatia kwa utii na kwa utashi na akili mafundisho yote ambayo kwa uthabiti yanafundishwa na askofu mkuu wa Roma au baraza la maaskofu wanapotimiza wajibu wao kama walimu wa kanisa. Mimi Padre Demiano Twinomuhangi, kwa kupokea madaraka ya paroko wa parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Mvuti, ninaahidi kwamba daima nitadumu katika ushirika na Kanisa Katoliki kwa maneno na matendo yangu. Kwa uaminifu mkubwa nitatekeleza wajibu wangu kwa kanisa la kiulimwengu na kanisa mahalia ambamo nimeitwa kutoa huduma yangu kadri inavyoelekezwa katika sheria za kanisa. Katika kutimiza wajibu wangu ambao nimekabidhiwa na kanisa, nitatunza tunu ya imani kwa ukamilifu wake, kuirithisha kwa uaminifu na kuifanya isonge mbele, na nitaepuka mafundisho yote yanayopingana na imani hiyo. Nitafuata na kuendeleza nidhamu ya kanisa zima, na nitatunza na kushika sheria zote za kanisa, hasa zile zilizoainishwa katika makusanyo, sheria, kanuni. Kwa utii wa Kikristo nitajishughulisha na kile kinachotamkwa na maaskofu kama waalimu thabiti wa imani, na nitamsaidia kiaminifu askofu wa jimbo ili kwamba kazi ya kitume ambayo nitaitekeleza kwa mamlaka na jina la kanisa itekelezwe kwa ushirika wa kanisa hilo. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, e Mungu unisaidie pamoja na Biblia hii takatifu ninayoishika kwa mikono yangu.
Nami kwa niaba ya Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na kwa jina la Kanisa Takatifu la Mungu ninapokea kiapo chako.
Amen.